Ukapigana kama vile hadharani, alafu wewe ni mganga, unawashughulikia watu, watu wanakuamini. Sasa unapopigana kama vile, inakuwa kiuhasilia tu inakuwa inaleta picha mbaya. Nimeona kwenye mitandao wanapigana, umeona bwana. Lakini sasa hii ni kwamba inaleta athari sana, kwa sababu mwisho wa siku wanaweza wakanyang'anywa leseni zao. Unaona bwana, wanaweza wakanyang'anywa leseni zao kwa sababu serikali, wasione serikali ipo kimya. Serikali inafuatilia sana, iko makini sana. Sasa wanaweza mwisho wa siku wakaja wakailaumu serikali kwa kuona kwamba labda wameonewa, kumbe wao wenyewe ndio ambao wanakuwa wanatumia vibaya ile haki ambayo waliopewa ama ile dhamana ambayo waliopewa ya kupewa ile hati ambayo ya kuonekana kwamba wewe vile ni mganga, ushafahamu na una uwezo wa kutibu. Lakini sasa isifikie mahala ile haki ama dhamana ambayo uliopewa na serikali wewe ukaweza kuitumia kwa ubaya, ushafahamu bwana. Sasa mwisho wa siku unaweza ukaporwa ile dhamana ambayo uliopewa, ushafahamu bwana. Sasa baadaye utakuja utailaumu serikali. Lakini kwa kifupi tu ni kwamba huwezi ukamkuta shekhe kama mimi mathalan, nipigane ovyo kama vile mitahani, ile ni kujidhalilisha, ushafahamu. Huwezi kupigana msibani, watu wamekwenda pale, ushafahamu bwana, kwa ajili ya mimi nafikiri walichokifanya sio kitu kizuri sana, na mganga kama mganga huwezi ukafanya kitu kama hiki. Huwezi, unafanyaje? Mganga watu wanataka huduma yako, wanataka wewe uweze kuwashughulikia, wanataka ule wanaita uponyo wa kwako wewe, ushafahamu bwana. Sasa unakwenda unapigana hadharani, alafu wewe unajiita tena wewe mganga. Una hekima. Huwezi kuwa mganga kama una hekima, una maarifa, una ilmu. Uwe na ilmu, uwe na maarifa, uwe na hekima. Umeona bwana, watu wakukimbilie wewe. Lakini wanatengeneza vitu vya ajabu sana mpaka inapelekea kuleta taharuki. Lakini mwisho wa siku hichi wanachokifanya ni kwamba serikali ipo macho, serikali haijalala, serikali ipo macho, inawatazama na ipo siku tu ni kwamba hawa ambao wenye kudhalilisha mambo haya ya tiba, hawa ambao wenye kufanya walimu wote waonekane kwamba wao hawana maana, lakini insha Allah biidhnillahi, mimi ninaamini ipo siku hawa wataangukia kwenye mikono ya serikali. Hapo sasa ndipo ambapo watakapoona kwamba dhamana ambayo waliopewa wameshindwa kuitendea haki. Ni hayo tu.
Asante sana.
Nashukuru sana.